Nimzungumzie kwa vipi?
Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mjasiriamali, mchakarikaji, na tatizo kubwa ni tofauti ya lifestyle. Yani yule Meshaki alitaka yule awe kama mama tu wa kukaa nyumbani na kuletewa mahitaji, ndio tatizo lao kubwa. Hakutaka yule ajishughulisha. Sasa ni mtu amesoma na diploma zake, lazima aajiriwe na afanye mambo yake ya ujasiriamali. Sasa tulivyomwezesha yule Naomi afanye biashara, ikawa ni kero kwa mume wake. Hakutaka yule awe mjasiriamali. Ndio matatizo makubwa yaliyotokea.
Mshai kupokea malalamiko yoyote kabla ya tukio kutokea kama walikuwa kuna mzozano ndani ya ndoa yao?
Tulipokea na tujaribu kusuluhisha, lakini huwezi kuelewa akili ya mtu. Kuelewa.
Upande wa mashtaka, moja ya vitu alikuwa anasisitiza ni kwamba labda mtamzika tena upya Naomi. Je, hili mnalifikiria?
Tunategemea kuzika kwa sababu hatukuwa na, kutokana na nature ya mauaji hamna mwili. Kwa hiyo haya mabaki ambayo mwenyewe alipeleka akazika shambani, tunachukua tunazika tena rasmi. Hatuwezi kumrudishia kwa sababu aliamua kupandia migomba mabaki, lakini sisi tunataka tuyazike rasmi.
Unaitwa nani dada? Dada, unaitwa nani? Dada, unaitwa nani? Ongea tu kidogo. Ongea kidogo, ongea kidogo. Ngoja kidogo.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.